Wadau wa kilimo waaswa kuwachagua viongozi wenye dhamira ya kuendeleza sekta ya kilimo na mazao yake ili kuinua uchumi wa mkulima. Na katika michezo, timu ya soka ya Taifa Stars kuikabili Mauritania katika mchezo wa pili wa michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani jijini Dar es Salaam. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Wakati taifa likielekea kufanya uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, wananchi wameaswa kuwa makini katika kuwachagua viongozi kwa kuangalia wenye maono na ari ya kweli ya kukuza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, na ambao watatambua kuwa maendeleo ya mkulima hayapatikani ofisini bali shambani.
Sendiga ametoa wito huo wakati wa ufunguzi rasmi wa maonyesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini yanayofanyika katika viwanja vya Nane Nane Njiro, Arusha.
Twendeni tukachagua viongozi bora ambao watakwenda kusaidia kusimamia mipango na mikakati mizuri ambayo inatengenezwa na serikali katika sekta ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi, na hii inatusaidia sana kuongeza na upatikanaji wa malighafi mbalimbali za viwanda, kuongeza thamani ya mazao yetu, lakini mwisho ukuaji wa uchumi wa wakulima wenyewe, wafugaji, wavuvi na pato kubwa la serikali kwa ujumla.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025, ambapo washiriki mbalimbali wakiwemo Chuo cha Uhasibu Arusha wameonyesha teknolojia, elimu na bidhaa mpya zenye tija kwa sekta ya kilimo.
Kama Chuo cha Uhasibu Arusha tumekuja kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara wote, mafunzo ya namna ya kuweka biashara zao na kutumia teknolojia kuweza kukuza biashara zao, kwa sababu sasa hivi biashara imehama, sio physical tena, tumeenda zetu mbali zaidi mpaka kwenye upande wa teknolojia. Lakini pia tumekuja kutoa mafunzo ya namna wanaweza wakaiscale biashara yao kwenye ukuaji kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Natoa wito watu waweze kuja na kujifunza katika program zetu. Yote hayo ni katika kuimarisha elimu Tanzania. Tunapeleka elimu hata zile sehemu ambazo elimu ilikuwa haifiki, tunataraji kupeleka.
Kwa upande wao, wakala wa mbegu za kilimo ASA wamesema mwaka huu wamelenga afya ya mlaji kwa kuleta mbegu za maharage na karanga bora zenye virutubisho vya kutosha.
Taribin 6 ni mbegu ambayo ya maharage ambayo inastahimili magonjwa. Kwa hivyo kwa wakulima tunaamini hili litakuwa suluhisho zuri kwa wale ambao wanakumbana na changamoto ya magonjwa kwenye mazao ya maharage.
Maonyesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane yamekuwa jukwaa muhimu la kuunganisha mkulima, mwekezaji na mteja, huku wito ukiwa ni kuchagua viongozi sahihi watakaoweka mkulima mbele kwa vitendo, si kwa maneno. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Nako mkoani Simiyu, wakuu wa mikoa inayounda kanda ya Ziwa Mashariki wamewahimiza wakulima wa kanda hiyo kutumia maonesho ya kilimo Nane Nane kujifunza teknolojia na mbinu za kisasa katika kuongeza tija kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Aidha, mamlaka mbalimbali zinazojishughulisha na kilimo zimetakiwa kushirikiana na wakulima na kuhakikisha wakulima wanafaidika na kilimo kwa kuwa ndio uti wa mgongo kwa maendeleo yao. Wito huo umetolewa na wakuu wa mikoa hiyo Shinyanga, Simiyu na Mara kwenye wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya sikukuu ya wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki uliofanyika katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu.
Lakini lengo kuu la maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ni kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kujipatia teknolojia za kisasa za kilimo, ufugaji na uvuvi kupitia mafunzo kwa vitendo na maonyesho. Mimi nafikiri haya nikisema na nitayatolea maelezo kidogo tu ndiyo yanayopaswa. Sasa niseme tunafungua maonyesho haya ili muende katika hayo mabanda ili mkaone kile ambacho kipo.
Juma hili la maadhimisho ya siku ya kulima ni maadhimisho ambayo yanakwenda kudhihirisha kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, amefanya kwenye sekta zote. Sote ni mashahidi.
Sote tunazunguka, sote tumekusanyika hapa kutoka maeneo mbalimbali, na hakika kila mmoja ana ushuhuda mkubwa kwa eneo ambalo anatoka. Sisi wa Shinyanga tumejionea kwa vitendo, kwa macho, lakini pia tumepitia na kuona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya.
Hiyo mfumo wa stakabadhi za ghala unamsisitiza mkulima akishavuna mazao yake ayakusanye, ayapeleke kwenye ghala kuu la chama cha ushirika, then mazao hayo yataingizwa kwenye mnada na kutafutiwa bei nzuri ambayo inaenda kumnufaisha mkulima. Kwa hiyo mfumo huu una faida.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametoa wito kwa taasisi za uhifadhi nchini kuhakikisha zinaweka mikakati mahususi ya kuvutia wawekezaji kuwekeza ndani ya maeneo ya hifadhi ili kukuza idadi ya watalii na kuchochea maendeleo ya sekta ya utalii hususan katika kanda ya nyanda za juu kusini.
Ikiwa ni mwendelezo wa maonyesho ya Nane Nane ya kilimo, ufugaji na uvuvi kwa mwaka 2025 yanayofanyika jijini Mbeya, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametumia nafasi hiyo kutoa rai kwa taasisi zinazohusika na uhifadhi wa taifa nchini kuhakikisha zinaandaa mazingira wezeshi kwa uwekezaji wa kibunifu katika hifadhi.
Akija mtu kama mimi, ungetaka mimi nielewe
Kama wewe unatakiwa uelewe fursa zilizopo na ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi.
nini? Ya kwanza
Fursa namba moja, mheshimiwa, ndio nimesema uwekezaji kwenye maeneo yetu ya uhifadhi Ruaha na Kitulo.
wapi? Wapi? Sasa tuko kwenye zoni hii. Ehe, kituo naweza kuelekeza nini?
Ndio.
Mimi ningetegemea unasema hivi, opportunities tulizo nazo Kitulo unaweza ukawekeza hoteli. Bendi yake ni shilingi kadhaa per square meter. Kwenye gap analysis ya utalii wa Southern Corridor, gap hii, gap hii, gap hii. Tunahitaji ninyi watu wa serikali, wakuu wa mikoa, mtusaidie watu waweze kukaa kwa hizo opportunity.
Katika mazungumzo hayo, Mtaka pia amehoji juu ya kufahamu kwa kina ilipo hifadhi ya taifa Kitulo.
Kitulo iko Njombe, iko Mbeya.
Kitulo mheshimiwa iko mkoa wa Njombe, lakini pia ipo mkoa wa Mbeya.
Asilimia ngapi iko Mbeya?
Mbeya ipo asilimia ndogo sana, asilimia chache.
Asilimia ndogo. Ehe.
Sehemu kubwa iko Njombe.
Inabidi tuambie watu wa wizara wawape ofisi ndogo Njombe.
Kwa upande wake, afisa maliasili na utalii kutoka Wizarani Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Tuli Kulanga pamoja na Hoza Mbula kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB wamesema.
Sisi kama wizara tumeweka mikakati na tunaitekeleza mikakati hiyo kuhakikisha tunafungua utalii wa kanda ya nyanda za juu kusini.
Tunatoa fursa za wadau wanaweza kutaka kujisajili katika masuala ya utalii wa utamaduni. Tuna miongozo hapa.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa wa Njombe ametumia wasaa huo alipotembelea taasisi za kifedha ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania BOT na Bodi ya Bima ya Amana kutoa rai kwa taasisi hizo.
Sera, mipango, ubunifu na utafiti. Kwa sababu naona kama bado zile lugha gonga kwa sisi ziko nyingi. Kwa hiyo bodi ya bima ya amana hauwezi kukaikwepa kwenye nchi ambayo imeandaa uchumi shindani, kwa sababu investors wana vitu ambavyo sisi tuliozoea local business hatuvioni.
Kutoka viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya katika maonyesho ya Nane Nane, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Serikali mkoani Tanga imefanya ziara katika kiwanda cha kutengeneza sabuni kilichokuwa kimesimama kufanya kazi kikiwa kwenye hatua za mwisho kuanza uzalishaji Oktoba mwaka huu, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kufufua viwanda mkoani humo.
Ufufuaji wa viwanda vilivyokuwa vimesimama kufanya kazi kipindi cha nyuma unatarajiwa kurudisha ajira mbalimbali hususan kwa vijana ili waweze kujiletea maendeleo.
Itasaidia kwanza kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Vile vile itasaidia vijana kupunguza uhalifu mtaani, sababu vijana wakikosa kazi huwa uhalifu unaongezeka sana.
Nashukuru kwa kiwanda hichi kufunguliwa, kinanikizi mahitaji yangu na shida zangu za nyumbani. Mategemeo nategemea kiwanda hichi kinavyokuza na mimi kinikuze kwenye biashara zangu na mafanikio mengine.
Serikali ya mkoa inaeleza matarajio ya ufufuaji wa viwanda hivyo sambamba na uanzishwaji wa viwanda vipya.
Tunaendelea kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hali ya Tanga sio ile ya zamani, viwanda vinarudi. Hiki ni kimoja tu ambacho kimesharudi, lakini na vingine vinarudi na vipya vinaanza kazi. Lakini sabuni zitakazotengenezwa hapa Tanga zitatoka kwa jina la Made in Tanga. Na ajira ambazo tulikuwa tunalia vijana, kina mama, watu wazima, ajira zinarudi upya.
Tunajitahidi bado kufanya renovations as tulivyo. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi almost 100 Kwa sasa kwa sababu tupo kwenye maintenance na issue nyingine ndogo ndogo za testing, ila so far tunatarajia kuwa wafanyakazi zaidi ya hao 100.
Pia ziara hiyo imekagua kiwanda cha kutengeneza saruji cha Simba Cement. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Balozi wa Japani nchini Yoichi Mikami amesema ushirikiano wa kihistoria wa nchi yake na Tanzania ni wa kujivunia kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi, ambapo amesisitiza kwamba Japani itaendeleza ushirikiano huo kutokana na manufaa yake kwa wananchi wa nchi hizo mbili.
Balozi Mikami amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa semina ya wanahabari iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la ushirikiano wa kimaendeleo la Japani JICA, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya wafanyakazi wa kujitolea wa Kijapani. Misaada ya Japani nchini Tanzania ilianza mwaka 1962 ambapo zaidi ya dola bilioni 4.2 sawa na shilingi trilioni 11 zimetolewa, huku wafanyakazi wa kujitolea wapatao 1700 wameletwa Tanzania kutoka Japani tangu mwaka 1967.
We have ODA official development assistance, but we are working together with the Tanzanian people, Tanzanian government. That's why we won't let everybody know, be aware of our cooperation in this beautiful country of Tanzania.
JOCV ni vijana wa kujitolea wa Japani wanaokuja Tanzania kwa ajili ya kusaidia katika sekta mbalimbali kama vile elimu, kwenye sekta ya afya na sekta mbalimbali. Kama tulivyoona kwenye presentation mbalimbali kwamba Japani mpaka sasa hivi imeshaleta vijana hawa zaidi ya 1700 ndani ya nchi yetu.
Naye mwakilishi mkuu wa JICA Tanzania Bwana Hitoshi Ara amesema shirika hilo limefanya shughuli zake nchini Tanzania kwa mafanikio makubwa, ambapo wafanyakazi wa kujitolea kutoka Japani nao wamezungumzia shughuli wanazofanya hapa Tanzania.
So I'd like to talk about a little bit about the volunteer program. We are now in Tanzania dispatching us around 35 volunteers, and they are working at the local government and the hospital and so on.
Mimi ni mkunga na nesi. Mimi ninafanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili na shughuli zangu ni mbili. Moja ni ninafanya kazi pamoja na wafanyakazi wenzangu, na kwa mfano ninajiandaa kwa ajili ya kujifungua na niliwafundisha kwa mama kuhusu lishe bora na hali ya dharura.
Inawasaidia akina mama wana kikundi. Nilifanya mafunzo ya utengenezaji wa sabuni na akina mama wanaanzisha kufanya biashara. Halafu sasa ninaendelea kusaidia biashara zake.
Nafanya sasa hivi nawapa maswali mwanzoni kwa somo, alafu natengeneza nyenzo kufundisha mbalimbali, natumia halisi. Alafu shughuli nyingine ninawafundisha lugha ya Kijapani na utamaduni ya Japani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na sasa ni habari za michezo ambako tunaelezwa mashindano ya CHAN 2024 yanatarajiwa kuendelea leo kwa kuchezwa michezo miwili jijini Dar es Salaam, ambapo mataifa ya Tanzania, Mauritania, Afrika ya Kati na Burkina Faso yatashuka dimbani Benjamin Mkapa kusaka alama tatu muhimu. Michezo ya kundi B inatarajiwa kuteka hisia za mashabiki wengi hapa nchini, ambapo mchezo wa mapema hii leo utawakutanisha Burkina Faso wakitupa karata yao ya pili dhidi ya Afrika ya Kati majira ya saa 11 jioni. Baadaye wenyeji Tanzania watashuka dimbani kuzisaka tena alama tatu muhimu dhidi ya Mauritania na kuelekea mchezo huo, kocha mkuu Hemedi Morocco na mchezaji Aishi Manula wameeleza kukamilika kwa maandalizi ya mchezo huo kiufundi. Mashindano ya kimataifa ya mchezo Wa pool yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 8 hadi 11 mwaka huu, yakishirikisha mataifa zaidi ya 10 ya Afrika, yakiwa na lengo la kuhamasisha mchezo huo kuchezwa hapa nchini na kuboresha uhusiano mzuri dhidi ya mataifa mengine. Mashindano yanayotarajiwa kuwa na zawadi za zaidi ya milioni 60 kwa washindi watakaopatikana katika mashindano hayo, ambapo jumla ya watu 250 watashiriki mashindano hayo.
Mashindano haya lengo lake pia nimekuwa ni kujaribu kupromote au kuhamasisha huu mchezo nchini tukishirikiana na walezi wetu wa chama cha Pool Table Tanzania ambao ni TAPA, sababu wamekuwa ni watu ambao tumekuwa tunashirikiana nao katika kuhakikisha huu mchezo unapiga hatua.
Kwa kifupi, kama chama cha Pool Table Tanzania, kwanza tunapenda kumshukuru mkurugenzi wa Q Sport Bwana Tima Ntengo kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hakika alikuja na wazo jema na sisi tukalipokea na tukalisapoti kwa kadri tuwezavyo. Tunatarajia kuyafanya mashindano katika ukubwa unaostahili ili kuweza kuionyesha jamii, walezi wetu BMT pamoja na serikali ni jinsi gani kwamba huu mchezo ni mchezo official kama michezo mingine.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.